Overcoming trials and temptation. Jaribu yote ikija imebeba gari tatu, ikuchuche chini, we ukuwe useless. Two, inakujaga kukuhaibisha. Jaribu kama hautalipata litakuhaibisha, uhaibike. Namba hiyo ingine, kukuinua. Ukijua kuitako na kuihandle, utafanya nini? Utainuka. Linakujaga kuinua mtu. Tunaongea ya level number 1. The first attack ya majaribu inakuaga kustuliwa. Watu watasema aje? Sasa nimegojeka. Na ndipo unaonaga watu wengi hawataki kupeleka kwa hospitali, na watu wengi wanataka kujipeleka. Ikifika test na mkujaribiwa, unapata hakuna mtu anataka, ili asiambiwe kitu kimstu. Amen. Unapostuka unakosa courage ya kwenda the stage number 2. Ukistuka hapa saa hizi ustuke, hautaweza kuendea ama hutaweza kupigana ama hutaweza kujidefend. Kuna watu wakistuliwa wananyamazaga, unawaongelesha si ati nani unanyamazia, si nini, amestuka akawa speechless. Kunaye watu wako hapa wakati wa majaribu waweza fanya mambo ambaye extraordinary, waweza kuwa na story mingi, waweza ongea mambo, lakini kushinda majaribu ni gumu. Kunaye mtu ambaye ako na nguvu na ability ya kushinda majaribu, lakini excitement ile imempata, excitement ya kustuliwa, amekuwa muted. Wengi si ya kwamba twaweza kaa kwa majaribu, ni vile majaribu ilitupata. Pa! Ilipokupata ukastuka, ukasirahi, ukastuka, ukanyamaza, ukastuka, ukakosa nguvu ya mwili. Na ndipo Paulo anaambia watu, anawaambia majaribu haijaikuja iwaue, majaribu haijaikuja iwamalize, bali kuwatia nguvu. Let we read the first Corinthians.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ili Mungu ni mwaminifu ambaye hatawacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
God bless you. Hebu angalia, kama leo nitakufundisha, jaribu lote litakukuta asubuhi na mapema, na lolote litakukuta adhuhuri. Nimekuombea tu kitu moja, kama waweza omba the Lord's Prayer ama useme me the grace, Lord's Prayer or the may grace. Umeona hii jaribu limekuja, hata usiombe baba, hata usiseme shidwe, juu laweza kuja, either limekuja kukuchucha, kukuhaibisha ama sawa. The time umeomba the grace, neema ya Bwana Yesu Kristo, hiyo utapata kustamili. Juu hapa tumesema bali mustamili, kustamili. Jaribu ni kama kobora, imegongwa na hasira, limegongwa limekumaliza, ama limegongwa likutemu, ama likutengenezee jina. Ati jaribu haijaikuja iwaue, bali kuwapee.
Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Mhubiri 9.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Usije ukapata majaribu ukaomba ukufe. Bwana Yesu apewe sifa. Bible unajua kuna watu wanajaribiwa, afadhali kufa kuliko hii majaribu, afadhali kufa kuliko hii. Bible inasema we chochote uko una uhai waweza fanya fanya. Juu huko kuzimu unatamani kwenda. Mtu mwingine anasema hii afadhali kwa kuciarwo, afadhali nisingezaliwa, afadhali kufa. We, na Bible inasema pale juu, jaribu yote mumeona liko duniani, hata wengine walijaribiwa na wakashinda. So number 1, don't kill yourself spiritually. Juu waweza tamani kufa lakini ukose kufa physical, ukufe ability, nguvu za kufanya kazi, nguvu za imani. Kwa hivyo leo kuna mtu ambaye anajaribiwa. Leo kuna mtu anasema afadhali kufa. Bible inasema afadhali hata huko kuzimu unataka kwenda, Hakunaga kazi ya kufanya, hata hakuna kuoneshana urako. So kama uko hapa umesumbuliwa na mtu ama umesumbuliwa na situation ama ugojeka. Paulo aligojeka kabisa, hata mguu wake unanuka, lakini ali overcome situation ya magonjwa na akashida. Wewe hauna vidonda sina kutusi. Ayubu aligojeka mpaka watoto wake na jamii yao na watu wote. Mbwa ndio zilikuwa karibu. The best friend of Ayub walikuwa mbwa. Ndio zilikuwa. Bibi yake alienda kumkisi hivyo, akamwambia tusi huyo Mungu hana huruma na uondokee. Lakini Ayubu alisema, foolish human, mimi ni tusi Mungu. Akaondolewa companion ya binadamu. Sofia na Bigidadi Alfasi walienda na walikuwa the best friend matajiri wenzake. Walioboleza na yeye siku mbili, wakapiga duru, baadaye wakaenda wakaongea siri zake zote. Ayubu alibaki na mbwa peke yako. Wacha wewe umebaki na mtoto, labda umebaki na best friend moja, waweza pigia. Ayubu hakupata hata anybody wa kupigia simu, lakini hakutamani kufa. Juu alijua jaribu lote iko hapa duniani lilipitiwa na wanadamu wengine na wakalishida. Kwa hivyo leo ningelitaka wewe uko hapa unatamani kufa, wewe unajiona wewe ni useless. Leo nikwambie uko katika level number 1, inaitwa kustuliwa. Semeni kustuliwa. Haleluya. Nani ninaendelea naye hapa alikuwa anatamani kufa ama alikuwa anaona afadhali ku give up? Yes, kuna watatu. Good. Inua mkono tu nikuidhidurie. Nataka kukuomba, naomba toba. Inua tu, usiogope. Ulisema afadhali kufa kuliko yale ninapitia. Inua tu, nikuombe tu. Mungu asikue aliua mambo ingine. Sema, Bwana Yesu, nimetubu dhambi zangu. Nilitamani kufa na kusimu hakuna wanadamu walio uhai. Naomba unisamehe. Amen. Msamehewe na Mungu na vitu zote zilizokufa. Juu ukiomba kufa haukufagi katika hii mwili, unakufaga spiritual material. Na ujue tunapataga material, spiritual material ndio zinakujaga in the physical material. So leo ninaomba uishi uhai na Bwana akubariki. Vitu zote zilizokufa na zilizoisha, Bwana akuinue tena. Am I coming? Kuna mtu naongelesha? Yes, imagine we ulikuwa umeajiri kama watu milioni 1. Mabibi ulikuwa nayo wote wakuache. We umegojeka cardiasis, we umegojeka depression, we umegojeka magonjwa mengine ya pressure. Ayubu alikuwa na makali kuliko hiyo ambayo unajaribu kutibiwa hauko. Wewe umegojeka denial, wewe umekosa kukaribishwa, wewe umegojeka ugonjwa ambaye hatuwezi kuiongea juu watu wakisikia watakulenga. Remember, Ayubu alijulikana watu wote.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 2 mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hawa wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
God bless you. Kuna dhambi zingine zinaingiaga wakati uko conscious, dhambi za midomo ambayo hazitafanya tupate uzima wa milele. Bible inasema hata kama the body is weak, hata kama alikuwa, dhambi zile hazitafanya tufunguliwe mbinguni, na dhambi zile zinafanyaga tuache laana kwa watoto wetu. Dhambi zile zinafanyaga tujilaani sisi wenyewe, ni dhambi za midomo. Hivyo nimesema afadhali kufa, afadhali kwenda, afadhali ningezaa kuku nitagie. Hivyo umekasirika na mtoto, afadhali ningenunua shamba badala ya kukusomesha, afadhali. Sasa hivyo hiyo dhambi zinakuwa trespass, zimefuga anga na mazingira na nature ya mtoto huyo ama hata wewe. Lakini Ayubu, Bible inasema hakufanya dhambi. Wakati unajaribiwa, labda umekuwa perfect kwa mikono, labda umekuwa perfect kwa hii, wakati wote shetani atakayeona you are blessed kwa mikono na miguu na hufanyi makosa kwa Mungu, shetani ana withdraw vita kwa midomo. Na ndipo unaona hata kanisa, pasa akikasirika na wewe, waombaji wabaya wanafanya dhambi ya kulaani watu na midomo.
Mzazi akikasirika aone ya kwamba ulisomeshwa ama umekuwa mtu mkubwa, kwani umekuwa mogorolima wa huku, wewe huwezi tusaidia. Unapata mzazi anaongea baya, lakini Bible inasema Ayubu hakufanya makosa na midomo. Why? Juu hangefanya makosa na mwili, juu ni mgonjwa sa ama watu walio ward saizi hawezi enda mahali popote. Dhambi zile waweza fanya ni gani? Ni ya kuongea. Shosho, nyanya akizeeka ashindwe kufanya kazi, na wale waliretire hawezi fanya kazi ingine, ile kazi ile wanafanyaga kubwa sana. Semeni majaribu ya mdomo, kulaani, kuongea negativity. Mnanipata? Ukiovercome dhambi ya kusema negativity, uongeage positive, hata kama kitu haiwezekani. Ilete, give the planet hope, give the planet, give your family hope. Uko juu ya nyumba yako wewe ndio umewekwa. Hata ukisikia dadi hakuna pesa, waambie kunani kulipo sijalipwa na hakuna mtu. Ongea mambo. Baba, nchi yetu ni mbaya. Hapana, ni majaribu inakuja. Ongea mazuri ya nchi yako. Ongea mazuri juu ya afya yako. Kwani umekonda aje? Hapana, ni gym nilikuwa nimeenda, ni kujisilimu, nimejisilimu. Amen. Oh, don't agree with those people. Hallelujah. Leo sema nitaongea mema kwangu. Juu unajua kuna majaribu ya kustua. Amen. Mnaona mkijaribiwa majaribu ya kustuliwa, Bible inasema Ayubu akawa the section number 1 inaitagwa the section of kustuliwa. Where there is challenge, there is a chance. Where there is opposition, there is an opportunity. So I pray every challenge that you go through, may God hold you up your hands. Pokeeni neema in Jesus' name. Hallelujah. James 5.
Kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee.
God bless you.
Amen.
Hiyo ni majaribu. Wakati mwingine tunawaombea watu wale hawawezi, wamepatwa na majaribu, hawana nguvu hata kuomba. Kama saa hii kanisa kuna watu hawana neema ya maombi, ndio unasikiaga ninawaombea. Leo ninaongea ku overcome majaribu. Number 1 ni kuchunga mdomo wako, usiongee mabaya. 2, kukosa kuomba kufa. Jaribu lote likuja, usiombe kufa. 2, usifanye, usicriticize, usiongee mabaya. Avoid negativity against your life. Are you together? 3, don't hate yourself. Love yourself. Appreciate yourself. Kama unataka baraka ravere, ni lazima ujipende. Kama unataka baraka utasaidika naye, jipende sana. Si ufurahie maisha ile umepewa. Si Mungu akupatie ufurahie sasa. Pigia Bwana makofi, mwambie Mungu nipe kufurahia. Niondolee uchungu, nisaidie kushinda majaribu, nifurahishe Bwana, nami nitakutukuza. Oh, haleluya! Aliyokuwa anatamani kufa aondolewe leo. Aliyokuwa naona hafai, pepo ya kumwandamaina ikaondoke, ikaondoke. Kila moja abarikiwe, kila moja ajiappreciate, ainue Mungu wake wakati yako uhai. Juu yale mabaya Bwana aweza kukusamehea, yale maovu Bwana aweza iondoa, umaskini na shida Bwana aweza zikemea. Rimakatarababo ramashekerebaba. Inua mikono, mwambie Bwana, nitajipenda kutoka siku ya leo. Ninaamini ya kwamba majaribu na majaribu nitaishinda. Trials and temptation, I'm going to be overcome. I'm going to overcome it in the mighty name of Jesus.